Ni kulisikia neno. Umesikia? Kulisikia neno na kulitendea kazi. Umesikia? Kulisikia neno, kuchukua hatua na kutendea kazi wa lile neno lilivyokuambia. Hiyo ni hatua mojawapo ya wewe ya kuamini. Umenielewa? Namalizia mwishoni hivi. Namalizia. Hiyo nitaendelea, kuna vipengele hapo sijasema. Sababu Jumatano wengine wakuwepo, Ijumaa wakuwepo. Nataka usikie hili neno. Lilikuwa linakuhusu na wewe. Naona wengi lilikuwa linahusu. Hiyo utajuaje wewe unaamini neno? Kusikia, kuchukua hatua na kutendea kazi. Hiyo inaonyesha kwamba wewe unaamini neno la Mungu. Hawa watu wamenielewa? Wanaelewa? Nimesemaje? Mfano, Mungu amekuja neno lake, amemfunulia mtumishi wake, amefunua kinywa chake, amesema ili upate kuinuliwa. Kuanzia sasa geuka, acha njia hii, pita kwenye njia hii. Unapogeuka na kuacha, cha kwanza umesikia imekwambia geuka, na wewe ukageuka, ukaacha njia ulikuwa unaendea, ukaanza kufuata njia ya neno linapokuelekeza. Hiyo ndio mojawapo ya kuonyesha wewe unaamini neno la Mungu. Lakini kwambia geuka, wewe unaendelea kwenda kwenye njia ambayo limeona kabisa unaenda kupotea, wewe unaenda kwenda. Hiyo sio mojawapo ya kuamini neno la Mungu. Sasa kuna watu wanasikia lakini sio watendaji kazi. Kama unaonyesha unaamini neno la Mungu kwanza, ni pamoja na makemeo na maelekezo na ushauri wa neno linavyokuambia. Unaposhika ukatendea kazi, ukafata kama neno linavyokuelekeza, mojawapo ya kuonyesha unaamini. Kwa unapokuwa hivyo, manake tayari kuna jambo la kimungu litatendeka kwako, kwa sababu umeamini neno na umetendea kazi neno alivyokuelekeza. Hawasemi amina, sio hawajaelewa. Kwa hiyo tusome kidogo tumalizie hapo. Yakobo 1:22, soma.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22. Lakini iweni watendaji wa neno,
Unasikia? Lakini iweni watendaji neno, wala si wasikiaji tu.
wala si wasikiaji
Hebu sema wala si wasikiaji tu. Anasema lakini iweni watendaji nini?
wa neno, wala si wasikiaji tu,
Ila wala si wasikiaji tu. Alafu
hali mkijidanganya nafsi zenu.
hali mkidanganya nafsi zenu. Mnasikia? Lakini iweni watendeaji neno, wala si wasikiaji tu. Manake kuonyesha unaamini ni kutendea kazi neno, sio kusikia tu. Unapoongea hapo unalisikia neno linakwambiaje? Linakwambia amini. Na kama ulikuwa uamini, manake uanze kuamini neno. Na kama kuna mahali ilikuwa linasema usifanye hivi, usifanye hivyo, na kama mahali hapo nakwambia fanya hivi, fanya hivyo, ila nilikwambia fanya hili uwe safi, ukaacha kufanya, umekosea kutendea kazi neno. Sasa kuonyesha unaamini neno la Mungu, pale unapoelekezwa unasikiliza, unachukua hatua, unatendea kazi neno. Yule mhubiri amesema kwa habari ya maisha yako, ili neno liweze kutenda kazi lazima likae hivi, likae hivi, likae hapa. Unapotendea kazi, Yakobo 1:22, unapotendea kazi hilo neno, tayari Bwana anakuja juu yako. Na inaonyesha dalili mojawapo. Kwanza unaamini neno. Amini neno likutengeneze, amini neno likunyanyue, amini neno likupe muujiza wako. Jamani, muujiza uko ndani ya neno. Haleluya. Ukikataa neno, hakuna atakayekubadilisha duniani.